Zitokako chemichemi za uzima. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Sikurudi nyuma kuiacha amri ya midomo yake. Nimeyatunza maneno ya kinywa chake zaidi ya riziki yangu. Sikurudi nyuma kuiacha amri ya midomo yake. Nimeyatunza maneno ya kinywa chake zaidi ya riziki yangu.
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Usirudi nyuma kuiacha amri ya midomo yake. Utunze kumtolea zaka, sadaka zaidi ya hitaji lako. Usirudi nyuma kuiacha amri ya midomo yake. Utunze kumtolea zaka, sadaka zaidi ya hitaji lako.
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Usirudi nyuma kuiacha amri ya midomo yake. Utunze sana upendo kwa watu wote zaidi ya chuki yako. Usirudi nyuma kuiacha amri ya midomo yake. Utunze sana upendo kwa watu wote zaidi ya chuki yako.
Moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Chemichemi, chemichemi,
Kuwa na marafiki humu humu.
And she refused having a girlfriend.
Na vijana wakati huo walikuwa wana elimu zao, wanasema wewe ukiwa kijana umekomaa,
And those time youth had their education. They said that if you are a young man who is grown up, amen,
amen, na ukatae kuwa na wapenzi
and you refuse having a girlfriend, and you are eating and drinking, then the strength of fertility will die.
na unakula unakunywa, nguvu za uzazi zitakufa. Ukija ukioa utakuwa ndila,
When you come to marriage, you'll be unfertile.
utakufa kabisa.
You're going to die. Your fertility will die.
Maana yataikana nguvu uwe zinafanya kazi.
Because it is wanted that you should be practicing. Yeah?
Haleluya!
Hallelujah.
Mimi nikasema, na ni Mungu alinitia nguvu, akanipa kupenda Mungu.
Then I said, and it is God who strengthened me. And he gave me to love God.
Dunia imenichosha, akanivuta kuokokani, wakati ndio naingia kwa ujana sasa, ndio damu zaenda mbio, nikaokolewa, nikaapa kule moyoni, kama nitakufa, maana sina rafiki, na niwe wa kwanza hapa kwetu mtaani anazikwa.
I'm tired of the world, so he drew me into salvation. At a time that I was going to adulthood, that the time the blood was running fast. So I came to salvation. And I vowed in my heart, if I'm going to die, because I have no girlfriend, let me be the first one in our village that he is buried.
Haleluya, anazikwa huyo Mwazombo wa Rimba anazikwa.
Hallelujah. He is buried. Madzombo Rimba is laid to rest.
Haleluya,
Hallelujah.
anazikwa kwa sababu aliokoka, akakataa kuwa na marafiki, ndio maana hana watoto.
He is laid to rest because he went into salvation and he refused having a girlfriend. That's why he has no children.
Amen.
Amen.
Nikasema na nife.
Then I said, let me die.
Nikapewa kupenda Mungu.
I was given to love God.
Penda Mungu.
To love God.
Niko kwa dini lakini nikapenda Mungu.
I was in a religion, but then I loved God.
Mungu alipoona kule kupenda na akajua kupenda kwake huyu
When God saw my love, and he knew the love of this young man, he's wanted to have some doctrine, the doctrine of God that will enable him to overcome sin.
anatakana awe na elimu ya Mungu ya kumshindia dhambi. Na akaniona pale nilipo hakuna elimu ya kunishindia mimi dhambi.
And he saw me where I was. The doctrine of overcoming sin was not there.
Mwaka huo huo
So the same year,
nilipookoka 76 Januari,
when I went to salvation, in 1976 January,
kukawa na ndugu yangu anasoma Mariakani.
I had a brother who was schooling in Mariakani.
Amen.
Amen.
Sijui missionary.
I never knew missionary.
Yeye akaokoka hapa,
But then he came to salvation here.
akaokolewa hapa.
He was saved here.
Sasa akija kule ananishuhudia Mariakani kuna mtu wa Mungu
So when he came home, he was testifying to me about Mariakani, there is a man of God.
anaitwa Elisha.
His name is Elisha.
Yeye anafundisha dhambi, ndicho kinazuia mtu asipate mema.
He's teaching about sin. That is the hindrance of your good.
Ukiona una ugonjwa unaombewa uponi, ni kwa sababu kuna dhambi imezuia.
If you see you have a sickness, you are being prayed for and not getting the healing, it is because there is a sin that is hindering.
Sasa njia ya kuokoka na dhambi ni nini?
So what is the way of being delivered from sin?
Ni umwamini Bwana Yesu, alafu uungame.
You believe in Jesus Christ, and then you confess.
Wawili mkipatana, ungameni ninyi kwa nini na kuombeana.
If two agree, confess one to another and pray for one another.
Haya, nitaungama wapi mimi?
Okay, where am I going to confess now?
Na huyo missionary yuko Mariakani, na Mariakani ni mbali.
And the missionary is in Mariakani. And Mariakani is far away from here.
Yeye akifunga shule anakuja nyumbani,
When he closes the school, he comes home.
twaenda kwa ibada zetu kule.
So we go to our religion there.
Lakini ule ushuhuda wake nimepewa kupenda, kupenda.
But then I was given to love his testimonies.
Haleluya!
Hallelujah.
Jamani, kinachofanya kazi ni upendo.
My dear, the thing that's working is love.
Ananiacha peke yangu
He's leaving me alone there.
kwa kule kupenda kwingi, na dhambi nyingi zimenihukumu.
But because of that great love, and because I'm condemned by many sins, I want the pastor to question me.
Nataka pastor aniulize, sehemu safiri nimefura,
I have a swelling in my private part.
mzigo mmoja unakuwa mkubwa, na nimeonyeshwa yale yote
One part is swollen. And I've been shown all those areas are the things that I did during my childhood.
ni yale ya kule mtotoni kule. Haleluya!
Hallelujah.
Haya, nitamwambia nani?
Okay. Who am I going to confess to?
Natamani pastor aniulize, twakuombea uponi una nini?
I desire the pastor to question me that we are praying for you and not receiving your healing. What's the problem?
Yananihukumu mengi, yananihukumu.
There are things that are condemning me.
Nikapenda neno kusema kweli ya maisha yangu, hata kabla sijaonana na missionary hapo.
So I love the word, speaking the truth concerning my life, even before I meet the missionary.
Sasa kwa vile hawana injili hiyo,
So, because they're not preaching that doctrine, and the things that are condemning me, I was given to love.
nami yananihukumu, nimepewa kupenda. Ndugu yangu huyo aliponishuhudia kule, ni ukae chini hata kama una ugonjwa sugu, waombewa hauponi.
So when my brother testified to me that you have to sit down, even if you have a chronic disease, you are being prayed for and not receiving a healing.
Mhubiri anahubiri kizuizi, na ukikaa na pasta useme ile kweli,
The preacher is preaching about the hindrance, and if you sit down with the preacher and tell him the truth, you will be healed and you'll be healed, you'll be healed.
utapona, utapona, utapona. Haya, pasta wangu hana injili hiyo,
So my pastor does not teach that.
haniulizi.
He's not asking me.
Ni kila baada ya ibada,
After every service,
wekeni foleni hapa,
Come and queue here.
Anaomba kweli, hata akusukume uanguke, lakini kesho bado ni mimi yule.
Truly he's praying until he pushes you to fall down. But tomorrow, I'm still the same.
Amen.
Amen.
Sasa kwa vile hana injili hiyo
Now, because he does not have those teachings of speaking the truth, I one day stood up.
ya kusema kweli, mimi siku moja nikasimama, ni ushuhuda, watu wamejaa namna hii.
It was during testimony time. People are feeding the church.
Haleluya.
Amen.
Sijachukizwa na neno kuungama dhambi, nimepewa kupenda.
I'm not offended by the word confessing my sin. I've been given to love.
Kuna ushuhuda Nikasimama
That is a testimony, yes. I stood up.
nawaambia Bwana asifiwe, wandugu na wadada, wazee kwa wamama, wasichana kwa vijana, Bwana asifiwe.
I told them, praise the Lord. Brothers and sisters, elders and mothers, girls and boys, praise the Lord.
Amen.
Amen.
Na kulikuwa kuna furaha nyingi wakati huo na imani kubwa.
And there was great joy during that time and great faith.
Haleluya. Maana mwaka wa 59
Hallelujah. Because in 1959,
Osborne alipokuja Mombasa, basi kule kwetu kule watu walikuwa wanatembea na mabasi na uvivio mwingi,
when Osborne came to Mombasa, so at home there, people were traveling in buses with great revival, singing, singing with great song, great love.
wakiimba wakiimba kwa nguvu nyingi sana. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Miaka hiyo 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 60, 60, 61 huko kuendelea, hasa 63.
So those years, 1960, 61, up to 63.
Mimi nikiwa kijana natembea mbio.
I was a young boy still running fast.
Haleluya.
Hallelujah.
65 wanaimba baraka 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 baraka, Yesu yu mwema atakubariki, Yesu yu mwema atakubariki, baraka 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 baraka, Yesu yu mwema atakubariki, Yesu yu mwema atakubariki, oh Yesu yu mwema atakubariki.
1965, they were singing. Blessings and blessings, blessings and blessings. Jesus is good. He will bless us because Jesus is good. He will bless us. Blessings and blessings, blessings and blessings. Because Jesus is good, He will bless us because Jesus is good.
Unasikia nachelewa kuokoka mimi,
So I feel I'm delaying in going to salvation.
lakini baba anasema hakuna mambo ya kuokoka.
But then my father was telling me, don't go to salvation.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah. Yeah?
Uvivio huo wa siku hizo,
Those songs of those years,
Yesu yu mwema akubariki.
that Jesus is good, He will bless us.
Shetani apite na wapi? Na watu wamejaa pendo, wamejaa kupenda.
Where will the devil pass through? And you are filled with love.
Amen.
Amen.
Ubaya wakaja wakaondolewa kupenda hapo katikati,
But love was taken away at the middle.
wakaondolewa kupenda.
There was no love again in them.
Babako mwenyewe amefariki, tena usinyoe nywele na usichinje mbuzi pale kaburini.
My father is passed on, and again, don't shave your hair. And you don't slaughter a goat at the grave.
Haya basi, pale kaburini usichinje, lakini ya mtu wa kuokoka haichinjwi kaburini, lakini yachinjwa kule kando kule.
Okay, you don't slaughter at the grave, but for a saved man, it's not slaughtered at the grave, but it is slaughtered at another place.
Wakaanguka mtihani.
But then they failed the examination.
Uchinji pale kaburini, lakini wachinja kando.
Yeah, you don't slaughter at the grave, but you are slaughtering it aside.
Lakini lengo ni nini?
But what is the idea?
Ni kutimiza kile kimila.
You are fulfilling the tradition.
Yesu akahama, ndio kawa wanaombewa wasipone,
Jesus went away. That's why I was being prayed for and I was never receiving the healing.
maana walifika mahali wakachukizwa.
Because they reached a point that they were offended.
Amen.
Amen.
Na la Yesu linasema mwanadamu wa tabia asili hapendezi Mungu.
And the word of Jesus says, a natural man does not please God.
Wakaingiwa na woga, wataka kupendeza wanadamu.
So fear came into them because they wanted to please human beings.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa nikashuhudia,
So I testified.
nawaambia Bwana asifiwe.
I told them, praise the Lord.
Kasema amen.
He said, amen.
Nawaambia mimi siku moja
I'm telling you one day,
nilikuwa nimeenda kuchunga mpunga, mama amepanda,
and I had gone to take care of my mother's rice.
na naongea kabisa yale ya utukutu niliyoyafanya huko, tena waziwazi.
I'm telling them exactly how not I was, and very openly.
Mungu anisamehe,
Then may God forgive me.
Mungu anisamehe.
May God forgive me.
Alafu tena na alafu tena na alafu tena, na machozi yananitoka.
And again, and again, and again. And I was weeping.
Nasikia kule ndani uvivio.
I feel I'm filled with revival.
Huyo missionary nikilala namuota kwa ndoto, naona mtu anahubiri, tena mtu mwenye afya zake, na sijafika Mariakani.
The missionary, when I sleep, I dream him. I see somebody preaching, and again a very healthy man, and I've never come to Mariakani.
Amen.
Amen.
Pastor akanifuata akaniambia, kijana,
So the pastor followed me and said, young man, where did you get this gospel from?
injili hii ulipata wapi? Namwambia nilisikia habari huko Mariakani
Then I said, I got some information from Mariakani.
kuna mtu anaitwa Elisha.
There is a man called Elisha.
Sasa mimi nilikuwa naomba tumuite aje hapa kwetu, angaa kwa siku moja tu atuhubirie.
So I was requesting you that we call him here at least for only one day.
Akasema mimi namjua huyo, huyo namjua, Ni Mjaluo anatoka huko bara.
Then he said that I know that man. I know that man. He's a Luo man from upcountry.
Lengo lake ni makanisa yake yawe mengi.
His idea is to have many churches, that his churches may multiply.
Oh. Yawe mengi. Okay, kwa hivyo hili hutaki liwe la huyo Elisha hili na.
So you don't want this church to belong to Elisha?
Haya liwe lako, lakini angaa yale maneno aliyopewa na Mungu angaa hajatuhubiri.
Okay, let the church be yours.
Na naongea moyoni basi kule moyoni.
I'm saying that in my heart, but at least he comes here to preach.
Si kwamba aje ili kanisa liwe lake,
So that it's not that he should come here that he may take the church, but at least the word that is given by God of salvation.
lakini yale maneno aliyopewa na Mungu yaokoayo. Kule moyoni nikasema hawataniona hawa.
In my heart I said, they'll never see me again here.
Nitaenda Mariakani nikatafuta tikiti.
I'm going to Mariakani. I'm looking for fare.
Haleluya.
Hallelujah.
Kamwambia yule ndugu yangu, na alikuwa ameniambia kuna mkutano wa Pasaka, na huo ulikuwa ni mwaka wa 76.
I told my brother, and he had told me there is a, and that was in 1976.
Kinachonifanya hata mbele za watu wengi na nina madhaifu yangu ni nini?
What is making me to confess my evilness before many people?
Ni kupenda.
It is because of that love.
Niliposhuhudiwa kwamba dhambi, Bwana Yesu alisema ungameni ninyi kwa ninyi, hata kama kuna jambo zito, lile zito ambalo halijapona kwa imani litapona.
When I was testified that sin that Jesus said, confess one to another, and even if there is a heavy thing, that thing that is not yet healed by faith, it will be healed.
Nikapewa kupenda.
I was given to love.
Amen.
Amen.
Sikuchukizwa.
I was never offended.
Mtu kama mimi nikakaa chini ninene yale ya gizani yale.
A person like me to go and sit down and confess all things concerning darkness, or such honor, such coats like this one, a rank like this one I possess.
Heshima kama hii, makoti kama haya, cheo kama hiki nilicho nacho. Oh, una cheo wewe.
Okay, you have a rank.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana yake huko kunaitwa kuchukizwa huko.
The meaning is that is called being offended.
Mtu aonaye aibu kunena kweli yake, huko kunaitwa kuchukizwa.
A person is ashamed of speaking the truth. That means you are offended.
Na wachukizwao hawana heri.
And those who are offended do not have the blessedness.
Bwana akanisaidia nikaja hapa.
So the Lord enabled me to come here.
Nikamwangalia.
Yeah?
Nimeketi pale.
I was seated there.
Kanisa ilikuwa ya Eli.
The church was L-shaped that time.
Hata ilikuwa haina Eli kanisa. Ilikuwa ni moja tu imekuja hivi.
It was only one wing.
Ndogo. Mdogo ilikuwa hapa hapa.
One wing facing this side.
Amen.
Amen.
Ilikuwa ndogo iko hapa hapa.
A small church was here.
Ya mabati hivi.
Thatched with sheets.
Haleluya. Haya.
Okay.
Nikimwangalia huyo mtumishi wa Mungu.
If I look at the servant of God, hallelujah.
Haleluya. Simjui, lakini watu wameimba, wamemaliza hawajaimba, lakini wanakwaya, mhubiri, waimbaji wameimba kweli na wanaendelea.
I don't know him, but people have sung. They are not yet sung or praised, but the choir members or the singers have sung, and they are continuing.
Nikaona mtu ameingia anapita.
I saw a person entering.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wewe mwendo wake nikasema yaonekana yule ndiye mtu wa Mungu.
Even his man of work, I identified him as he should be the one.
Amen.
Amen.
Kilichoniokoa mimi nilijaliwa kupenda.
The thing that saved me, I was enabled to love.
Sijafika hapa, lakini neno ungameni dhambi ninyi kwa ninyi, sikuchukizwa nalo.
I've not come here, but the word, confess your sins one to another. I never got offended with that.
Bwana akanijalia kupenda.
The Lord enabled me to love.
Haleluya.
Hallelujah.
Nami namshukuru Mungu wa mwanzilishi kutoka siku hiyo mpaka leo ananisaidia kupenda kwenda, na naomba azidi kunipa kupenda, maana anaendelea kupona.
And I thank God of the founder from that year up to date. He's assisting me to continue love. And I pray that he continues to give me love because I continue receiving the healing.
Hata wewe kijana, mzee, mama, msichana, siri ujaliwe kupenda, maana Mungu anafanya kazi na wapendao.
And even you, young man, mother, elder, the secret should be enabled to love because God is working together with those who love.
Mwaka huu ujaliwe, haleluya, kuamini Mungu na ujaliwe kupenda, maana Mungu anafanya kazi na wampendao.
This year should be enabled, hallelujah, to believe in God, and you should be enabled to love because God is working together with those who love him.
Haleluya, si wachukizwao.
Hallelujah. No people are offended.
Na nguvu za Mungu za kuja katika pendo, maana pendo huamini yote, pendo huvumilia yote,
And the strength of God is manifested in love because love believes in all. Love perseveres all.
pendo halifurahii mabaya.
Love does not cheer any evil.
Haleluya kabisa.
Hallelujah. Surely,
Pendo ndio nguvu za Mungu.
love is the power of God.
Tusomee Mathayo 11
Read for us the book of Matthew.
4, 5, 6.
Matthew chapter 11, 4, 5, 6.
Chagua mwaka huu 2021, nguvu za Mungu zinakaa pamoja na wapendao.
Choose or decide this year, 2021, the power of God is together with those who love.
Haleluya! Si wenye kuchukizwa.
Hallelujah. No people are offended.
Kijana ujaliwe kupenda, lakini uko humu hupendi.
Young man should be able to love. But you are here, you're not loving.
Waona Njia hii ya kuoa, uchumbie mtu hujamfahamu, amen, sio njia nzuri.
You see this way of marriage, that you engage somebody, you have not known him or her. Amen. It's not a good way.
Wataka kwanza mtu utembee naye bichi, ati umjue sauti yake na maongeo yake na meno yake uyaone.
You want first to walk with somebody at the beach until you know his voice or her voice, how he talks. You also see her teeth.
Haleluya!
Hallelujah.
Na ujue kwanza, je, akipika ugali unaiva au hauivi?
And you first know how she prepares food.
Ndio useme nimepata mchumba.
And then at the time you say you've got a sweetheart.
Wachukizwa na njia takatifu ya kuoa.
You are pleased with the way of our marriage.
Amen.
Amen.
Huyo Isaka alimjua saa ngapi huyo nani?
Did Isaac know that girl, Rebecca?
Rebeka. Hata kwanza hakuenda huko.
In fact, he never went there.
Ni mtumishi alifanya kutumwa.
It is a servant that was sent there.
Kanitafutie mwanangu Isaka mke.
Bring me a wife for my son Isaac.
Na alipokuja akasema, asante Mungu, umenipa mke aliye furaha ya moyo wangu.
And when the wife came, he said, thank you, God. You have given me a wife that is the joy of my heart.
Ana upendo kama wa mamangu alivyonipenda, hata ni kama mama hajafa bado.
She has great love like my mother, the way my mother loved me. It is like my mother's not yet dead.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Vijana wa leo, hii Miracle Revival hii, hata uandikie mtu barua, hata hujajua akipumua pumzi yake ikoje.
So the youth of the day, oh, this miracle revival, that you write somebody a letter, you do not know how her breath is.
Ndio mna tabu humu, mna tabu.
That's why you have problems inside here.
Mwezi mmoja watu wamechokana tayari.
1 month, everyone is tired with the other.
Baada ya mwaka mmoja kila mmoja amechoka mwenzake.
After 1 year, everyone is fed up with the other.
Haleluya. Maana ni ndoa haina Mungu ndani.
Hallelujah. Because it is a marriage that God does not exist in.
Mnachukizwa.
You are offended.
Hiyo njia takatifu ya kuolewa na kuoa umechukizwa nayo.
The way of hell that gives you to marriage, you are offended with it.
Utakuja oa kweli, lakini Mungu hayuko pamoja na wewe.
You are coming to marriage really, but then God is not together with you.
Utafungwa hapa maana umeyaficha.
You'll be united here because you have hidden them.
Amen. Na kumbe alikupikia tayari ugali na akakukarangia nyama, na nyama mkaila bado ni mbichi.
Amen. And yet she already prepared food for you, and she fried meat for you, and you ate that meat when it was still raw.
Hata waoa mtu mulikaranga tayari nyama mbichi mkala.
In fact, you are marrying somebody who you already fried the raw meat and ate it.
Sasa mkishaoana baada ya mwezi kila mmoja amechoka mwenzake.
So when you come into marriage, after 1 month, everyone is fed up with the other.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuoana huko kuna chaka haraka, kuna chaka haraka, kuna chaka.
So such marriage is defiled or is defiled very quickly.
Ni sawa sana wewe umeenda dukani, umeona shati ndio hii, rinda ndilo hili, umelipenda kulinunua, lakini huna fedha.
It's equal for you going to a shop. You have seen a shirt in there hanging, and you have liked it. But you don't have money to buy it.
Upatane na mwenye duka, hii nguo hii usiiuze,
And then you agree with the shopkeeper that this cloth, don't sell it.
nifungie uniwekee pale
You just spare it for me somewhere.
kwa shelf, nitakulipa polepole mpaka nimalizie.
You put it somewhere in a shelf. I'm coming to pay in bits until I finish paying for it.
Haya, anakuamini yeye, anaifunga anaiweka pale.
Okay. And then he trusts you. He put it aside somewhere.
Hata pengine umeanzia sumuni,
Or maybe you've paid 50 cents or 5 cents.
alafu umfuate umwambie sasa, si imekuwa yangu tu madam, nimeanza deposit.
And then you follow him, tell him, now it has become mine, provided I've paid the deposit.
Na ndivyo vijana wanavyosema saa hii, wewe umeshakuwa wangu.
And that's exactly what the boys are saying. You are now mine.
Si wazee walienda, he?
Elders went there, yes.
Si bado kisarire tu nipeleke ile ya kuwa ndio tuunganishwe, he?
So what is remaining? The balance. Yeah, and for us to be united.
Sasa ni nini imebaki?
So what is remaining here?
Njoo nisalimie pale naishi.
Come and greet me where I live.
Msichana kataa mambo kama hayo.
As a girl, you should refuse such thing.
Mwambie haraka ni ya nini?
Tell him no.
Nije nikusalimie.
Why should I come and greet you?
Watakaoniona nimeingia nyumbani kwako
And those who see me entering into your room, what will they say?
watasemaje? Haya, wacha watu hata wasione.
Okay, let people not see you.
Na je, huyo Mungu?
And what about God?
Amen.
Amen.
Kataa.
Refuse.
Mwambie usiwe na haraka.
Tell him don't be in a hurry.
Wacha wazee waende tena walipe kile kitu kimebaki.
Let the elders go there again and pay the balance.
Mimi ni wako wa milele.
And then I belong to you forever.
Haraka ni ya nini?
Then why are you in a hurry?
Haya, hiyo nguo sasa umfuate mwenye duka.
Okay, now that piece of cloth, you go to the shopkeeper.
Ulianzia shilingi 50.
You paid a deposit of 50 shillings.
Umwambie kuna sherehe ya baba mkwe, au kuna sherehe kubwa ya kufungua mwaka mpya.
And tell him there is a celebration for my father. Or maybe there is a celebration somewhere of opening the new year.
Nipe hii shati yangu, rinda langu hili nivae angalau, lakini kitoka huko nitakuregeshea, amba sijamalizia pesa.
You give me my shirt that I go with it, that I dress it at least. But after there, I return it to you before I clear all the money.
Naye anakuamini wewe rafiki yake, akupe uvae, hata kila mmoja ashangae na wewe.
And he trusts you, you are his friend, that he gives you. And then you wear it until everyone is surprised with you.
Mr. Rimba, Hii nguo ulitoa wapi?
Oh, Mr. Rimba, Oh, where did you get this shirt from?
Hata ukule supu nayo, hata yangukiwe na doa la supu, alafu ukimaliza sherehe uregeshe kwa duka.
Until you eat soup with it, and then you stain it, and then after the celebration, you return it to the shop.
Mwenye duka anakuamini.
Then the shopkeeper trusts you.
Ukija kuikomboa sasa imeshakuwa yako, sasa umeivaa.
When you come and buy it or redeem it to be yours. Now you are dressing it.
Amen.
Amen.
Hata wewe mwenyewe utasikia na kitu kipya kweli, maana ulitembea nayo kwa watu tayari,
Until you personally, will you feel you really have a new thing? Because you already worked with it to the people.
hata pengine na doa la supu hapa kidogo.
And in fact, it has some stain here and there.
Hata wewe mwenyewe ndio umeitoa dukani sasa rasmi, utasikia kule moyoni ni mpya.
You personally, you have taken it from the shop now. Will you feel in your heart this is new?
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hutashangaa hata wewe, hutashangaa.
You will not be surprised of anything. You will not be surprised.
Ah, oh, ni ile uliovaa mwaka mpya eh.
Yeah? Oh, it is the shirt that you wore during the new year.
Basi mbona kuna miezi miwili nilikuona huvaivai, hata juzi kulikuwa na sherehe nyingine akasema nilikuwa sijamalizia pesa.
But then for 2 months, I never saw you wearing. In fact, there was another celebration somewhere.
Oh.
But then you say, I had not paid for it fully.
Hata watu hawatashangaa na wewe.
So people will not be surprised with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ndoa kama hizi.
That's why such marriages.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa watu wanaochukizwa.
To people who are offended.
Uamue mwaka huu umwambie Bwana Yesu, niondolee roho ya kuchukizwa, unijalie kukufuata wewe kwa pendo kamili, kwa imani na pendo kamili,
You decide this year and tell Jesus Christ, remove from me the heart of being offended and enable me to follow you with complete love, by faith and with complete love, so that I should not commit sin to you.
ili nisikutende dhambi. Maana wewe unafanya kazi na wapendao.
Because you are working together with those who love.
Tusomee Mathayo 5.
You read for us. The book of Matthew chapter 5.
Mathayo 11, 4, 5, 6.
Matthew 11, 5 and 6.
Yesu akajibu akamwambia, nendeni mkamweleze Yohana mnayoyasikia na kuyaona. Vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema. Naye heri awaye yote asiyechukizwa nami.
Jesus answered and said unto them, Go and show John again those things which you do hear and see. The blind receive their sight, the lame walk, the lepers are cleansed, and the deaf hear, and the dead are raised up, and the poor have the good news, has the good gospel preached to them. And blessed is he whosoever shall not be offended in me.
Haleluya! Hiyo ndio siri ya wokovu.
Hallelujah. That is the secret of salvation.
Na nguvu za Mungu zinakaa kwenye pendo, si kwa mtu mwenye kuchukizwa.
And the strength of God is together with love. It's not with a person who is offended.
Umeona ishara, vipofu wakiona, viwete wakitembea.
You have seen the sign. The blind see and the lame are walking.
Ulikuwa kama karatasi, ukaona ishara, leo wala kwa nyumba ya permanent.
You are in a house covered with polythene papers and you saw the sign. Today you are living in a permanent house.
Haya, angalia, usije ukachukizwa tena rimba, ukasema kutoa ni upumbavu, ni kufanywa masikini.
Now behold, do not be offended again, Rimba. And saying giving is foolishness, is to be made poor.
Amen.
Amen.
Ndio maana yake.
That is the meaning of it.
Vile ulivyopenda tangu unakaa kwa karatasi na ukanipenda mimi, hukunung'unika, hukulaumu, hata umepewa pesa za kuanzia tena ukazitoa kwa Mungu, ukakubali bado uendelee kukaa kwa makaratasi.
The way you love, from the time you're staying in that mud house, and you continue loving me, you never murmur, you never blame. Until now you have been given money to begin the construction, and you gave it to God. You accepted to continue living in that mud house.
Pendo hilo uendelee nalo hilo,
So that love should continue in you.
usirudi kuchukizwa.
Do not go back and hate.
Haleluya, haleluya, amen.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Maana uliona heri ile ya kupona lile na kupata madaraka yale, maana ulipenda,
The meaning, you saw that sign of being healed of that and getting that rank because you loved.
ulipenda hata bado ni kibarua, ukawa hukosi zaka kila Jumapili, kila mwezi.
You loved. Now, to see the work, you are not missing giving tithe every Sunday, every month.
Leo umepata kazi kubwa, hata ni manager, hata ni supervisor.
But today I've got a big job. You are now a manager. You are a supervisor.
Umeona hayo yote.
You have seen all that.
Masikini wewe, umehubiriwa habari njema, hata masikini umeondoka.
You as a poor man, you have been preached the good news until the poverty is gone away.
Haya, ujaliwe kupenda sasa, utaendelea kuwa na heri.
Now you should be enabled to love now. You will continue with the blessedness.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Maana uliona vipofu wakiona, uliona kuokoka, maana ulipenda.
Because you saw the blind see and you saw them being saved because you loved.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio maana yake, ndio maana yake.
That is the meaning of it. That's the meaning of it.
Usirudi kuchukizwa tena.
Do not go back to offenses again.
Umeona kupona upofu, umeona kupona kasoro za laana tumboni,
You have seen that you are healed of your You have seen that you are healed of your sicknesses.
umeona kuokolewa, ulikuwa uzae leo wazaa.
You have seen that you are delivered, you are barren, now you are giving birth.
Haya, angalia, usichukizwe.
Now behold, do not be offended.
Haleluya!
Hallelujah.
Upende, maana uliona miujiza hii, maana ulijaliwa kupenda, ukaondoa aibu, ukatubu dhambi, hukuficha kweli ya maisha yako.
You should love. Because you saw these miracles, because you are unable to love. And you remove all the shame. And you confess your sin. You never hid the truth of your life.
Ndio kwa maombi ya mtumishi wake ukaona kupata.
And that by the prayer of the servant of God, you saw that you are receiving.
Basi ili heri uendelee nayo.
Now you should continue with the blessedness.
Angalia usichukizwe.
Behold, you should not continue in offenses.
Ndio ukiona mtu anakaa kanisani, aliona ishara, leo mabaya yamekuja, amani hakuna.
That's why when you see a man staying in the church who saw the sign, and today evilness have come back to him, there is no peace.
Alifika mahali huyu akachukizwa.
This man reached a point and he got offended.
Amen.
Amen.
Shetani akamnyang'anya lile pendo.
The devil removed the love.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaingiza kuchukizwa ndani.
And he put in him offenses.
Amen.
Amen.
Ndio siri ya nguvu za Mungu za kuleta baraka, za kuleta uzima, za kufanya amani idumu.
That is the secret of the strength of God, of bringing blessings, of bringing life, of making peace to be permanent.
Pendo ndiye nguvu ya Mungu.
Love is the power of God.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Surely.
Ndio mimi namuomba Mungu wa mama mwanzilishi aliye ndani ya mtumishi wake anijalie kupenda, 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 kupenda.
That's why I pray to the God of the founder mother, who is inside his servant, to enable me to love and love and love and love and love and love.
Ikiwa alinijalia kupenda, hata asima iko, nimelala, nimeugua, tena naamuka, nikiamshwa kikombe cha chai kimenishinda, lakini naja kwa umoja, naja kwa kazi ya umoja.
If enable me to love, even asthma was there, and I was asleep. I have suffered. And then I wake up, and when I'm meant to wake up, the chest is I'm unable. But then I come to the unity. I come to the work of unity.
Sijaona baraka, Mungu akanijalia.
I've never seen the blessings. God enabled me.
Sikusema mbona watu hawanioni, mbona wengine wanajenga, mimi niko hivyo.
I didn't say why people are not seeing me. Why are others constructing them the same way?
Bwana akanijalia kupenda kweli.
The Lord enabled me to love.
Nakaa kwa makaratasi, lakini kila nikiamuka mimi naja kanisani, nashika nyundo na wandugu, na kugonga misumari na kujenga makanisa.
Even though I was staying in a mud house, but whenever I wake up, I come to church, I hold the hammer together, brothers, and I hit the nails and constructing the churches.
Haleluya!
Hallelujah.
Nikaona ishara.
I saw the sign.
Makofi.
Let us all clap.
Amnipigii mimi, mwampigia Yesu wa mwanzilishi, mwampigia Mungu wa mwanzilishi katika mwanawe Yesu, maana yeye ndiye alifanya hayo kwa maombi ya mtumishi wake, si mimi.
You are not clapping for me. You are appreciating Jesus of the founder. You are appreciating the God of the founder in his son Jesus Christ. Because he's the one who did that. So by the prayers of his servant, not me, because God is saying, Jesus said, whatever you shall pray, I will do them, so that my Father may be glorified inside the Son.
Maana Mungu anasema, Bwana Yesu alisema, yoyote mtakayoomba mimi nitayafanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Si mhubiri atukuzwe.
Not the preacher to be glorified.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Unaomba huyu aokoke au yule uokoke na jambo, si wewe uonekane wa ajabu, si wewe ushangaze watu waonekane wewe una imani kubwa, ndio umepata kile na kile.
So you are praying for him to be saved, or that you may be saved from something. It's not that you should be seen wonderful, or maybe you surprise people, that you be seen you have great faith. That's why I've got that and that.
Baba Mungu atukuzwe ndani ya mwanawe Yesu.
But the Father got to be glorified inside his Son Jesus Christ.
Mungu atafanya.
That God will do it.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Maana kule kuona vifanyike, nionekane wa ajabu, nionekane na imani kubwa.
Because seeing that it should be done, that I should be seen wonderful, that I should be seen of great faith, that I was living in a mud house, and today I have a permanent house, that people should be surprised that I'm a wonderful man.
Nilikuwa kwa makaratasi, leo nina nyumba ya kudumu, watu washangae, Rimba ni wa ajabu. Hapo Mungu hatukuzwi, lakini Baba atukuzwe.
There, the God is not glorified there. And for him to be glorified,
Baba nani? Mungu ndani ya mwanawe Yesu.
God, our Father God, inside his Son Jesus Christ.
Mwanadamu wewe ni nani?
Then who are you as a human being?
Wewe si kitu mbele za Mungu.
You are nothing before God.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Na roho hiyo inakaa kwa mwenye kupenda.
And that spirit is together with anybody who loves.
Pendo likiweko halijivuni.
Love is not proud.
Upendo haujivuni.
Love is not proud.
Upendo haujivuni.
Love is not proud.
Ukiona ndani kuna kiburi, huna pendo la Mungu.
If you find that you are pride in your heart, you have no love.
Upendo hauna kudharau mtu.
Love does not despise anybody.
Upendo unakuhesabu mwingine bora.
Love is esteeming others better.
Upendo unakusikiliza ndugu anasemaje.
Love is listening to other people's opinions.
Upendo unasikiliza maoni ya wengine.
Love is listening to other people's opinion.
Ela wewe lako ni lako,
But you have to stand by your own opinion.
ulisemalo wewe halipingwi.
Whatever you say is not to be opposed.
Wewe huna pendo.
You have no love in you.
Haleluya!
Hallelujah.
Hilo si pendo hilo.
That is not love.
Missionary alikuwa akasema, mimi nasikiliza hata mtoto mdogo.
Missionary used to say, I listen even to young children.
Ndugu asemaje?
Yeah, brother, what are you saying?
Mimi nilikuwa naona hii kazi mnafanya hii, lakini mngefanya hivi.
I thought that the work that we are doing, but would you have done this?
Oh, haya, asante ndugu kwa maoni.
Okay, thank you, brother, for the opinion.
Alafu anasema nayaangalia hayo maoni.
And then I look at the opinion.
Je, ni ya kuokoa?
Is it bringing salvation?
Kama ni ya kuokoa nayafuata.
If it is bringing salvation, then I follow it.
Maana lengo ni kazi ya Mungu ivuke.
Because the idea for the work of God to be done.
Lakini wewe upokei oni la dada, hata mwana amekupa maoni huyapokei.
But you're not receiving the opinion of your wife. Even your children have given opinions, you're not receiving them.
Unasema we mwana wa jana nilikuzaa mwenyewe, usiniambie kitu.
You are saying you are born yesterday, I gave birth to you.
Ulimzaa mwenyewe ili akusaidie amba baba, mimi naona.
You begot him, yet that he should assist you. You as a father. I think that,
Hujui wanasema wa vijana wataona maono.
don't you know that the Bible is saying that children will see visions?
Hawa wanasema wataota ndoto, hao ni maono.
Will they dream or they see visions?
Hamsomi Biblia, ni maono au ni ndoto?
You are not reading the Bible. Visions.
Ni vision, maono.
Visions, yeah. Yeah.
Haya ameona ono huyu.
So he has come with a vision.
Baba, mimi naona shamba hii usiuze hii.
Father, I'm seeing this piece of land. Do not sell it.
Sisi kesho tutakaa wapi?
Where will we stay tomorrow?
Hebu toka hapa kwa kikao.
Oh, go out from here. Yeah?
Haleluya.
Hallelujah.
Si ulimzaa kuonee maono, na wewe nawe uote ndoto.
You begot him so that he may bring you some visions. And you also have dreams.
Useme niliota jana,
You say, I dreamed yesterday.
alafu nao watoe maono sasa.
And then they give their visions.
Na maono ni ya kesho, lakini ndoto ni maneno yaliyopita.
And the visions concern tomorrow. But your dream, or those are things that are past.
Maana wewe una hadithi zilizopita wewe.
Because you have stories of the past stories.
Hii ni mali yake na babu yangu, lakini hawa wana maono ya kesho.
This is the land of my grandfathers, but these ones have visions for tomorrow.
Baba tunaona, lakini wazee ni ndoto.
Father, we see things, but we think that, but elders are dreaming.
Uchione hapo, uangalie hicho kigogo hicho.
You should observe that one carefully.
Haya, wewe wafuata ndoto zako, wakataa maono hata ya mwana ya mke, ndio ufaulu, maana hakuna pendo ndani.
So you are following your dreams. You are refusing the visions of your wife or your children. That's why you're not successful. Because there is no love in you.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hapo alafu tumalize na Mithali 8:17.
You read there and then we finish up with the book of Proverbs.
Chagua mwaka huu kijana, useme mwaka jana ulikuwa wa kuchukizwa, ndio niliishi dhambini na ulevini na mabayani na kwa manunguniko na kwa uchungu.
Decide this year, young man. You say, last year I was offended. That's why I lived in sin and in drunkenness and evilness and in murmuring and in hatred.
Nataka mwaka huu Mungu amwanzeleshe, unijalie kupenda, niwe niaminie Mungu na kupenda.
But I want this year, God of the founder, enable me to love, that I should be a man believing in God and to love.
Haleluya, ili nisikutende dhambi.
Hallelujah. That I should not commit sin against you.
Uniponye kule kuchukizwa ambao kumenyang'anya baraka mwaka jana wote.
That you heal me, that hatred which has denied me blessing the whole of last year, other than following you, that I follow in love and peace, and the strength of God is manifested in love.
Unipe kukufuata wewe katika pendo na imani. Nguvu za Mungu zinakaa katika pendo. Haleluya. Na wewe unawapenda wapendao.
Hallelujah. And you love those who love you.
Tusomee, alafu tusomee Mithali 8:17.
You read for us. And then you go to Proverbs 8:17.
Je, utachagua kupenda mwaka huu?
Will you decide to love this year?
Mimi nikachagua na bado nachagua.
I chose. And I still decide or choose.
Tusomee.
Yesu akajibu akawaambia, nendeni mkamweleze Yohana mnayoyasikia na kuyaona: vipofu wanapata kuona, viwete wanakwenda, wenye ukoma wanatakaswa, viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, na maskini wanahubiriwa habari njema. Naye heri awaye yote asiyechukizwa nami.
Jesus answered and said unto them, Go and show John again those things which you do hear and see. The blind receive their sight, and the lame walk. The lepers are cleansed, and the deaf hear. The dead are raised up, and the poor have the gospel preached unto them.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio waweza kushangaa, niliokoka nikaona muujiza.
That's why you may be surprised. I am in salvation, I saw miracle.
Leo mbona ni mabaya yanakuja maishani mwangu?
But why today coming evil things in my life?
Mbona napata na maneno ambayo ni ya mataifani?
Why are things of Gentiles coming unto me?
Mbona napata na mashaka ambayo ni ya mataifani?
Why are problems coming to me which deserve the Gentiles?
Ni ya Misri.
They are coming from Egypt because you reached a point, truly you saw the sign because you loved, you believed, you loved.
Maana ulifika mahali uliona kweli ishara, maana ulipenda, uliamini, ulipenda, lakini ukafika mahali ukachukizwa,
But then you reached a point and got offended.
ukanungunika lile na ukalaumu pale, ukajivuna.
You murmured that, and you blamed there, and you are proud there.
Haleluya. Na hata uone muujiza ule, ulinyenyekea, ukaonyeka, ukafundishika, ukahesabu wengine bora, ukawasikiliza maono yao.
Hallelujah. And for you to see that miracle, you were humble, and you were able to be won, and you were teachable, and you are esteeming others better, and you are listening to their opinions.
Lakini sasa ulifika mahali ukachukizwa.
But then you reached a point, you were offended.
Haleluya.
Hallelujah.
Shetani akakuondolea lile pendo la kwanza.
The devil removed the first love.
Ndio maana leo mabaya yanakuja, umaskini unakuja hata kuliko ule wa kwanza.
That's why today, evil things are coming, poverty is coming more than the first one.
Maana ulifika mahali ukaacha kupenda, nguvu za Mungu zikakuacha, ukaacha kupenda.
Because you reach a point and you stopped loving. And the power of God went away from you. You stopped loving.
Na hapo kwanza ulipenda, hata deni lile liko, hata deni lile liko, lakini ukawa na kupenda.
And at the beginning you loved. Even that debt is there. Even that debt is there. But then you had love.
Mungu unatii Mungu akuagizavyo,
And then you are obeying what God was commanding you.
ukaona miujiza, ukaona baraka.
And you saw the miracle. And you saw the blessing.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele, hajabadilika.
And Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever. He has never changed.
Bado ni wa baraka, bado ni wa uzima.
He's still of blessings. He's still of life.
Hata mwezi uliopita ule wa ndani aliniponya, mkono uliniuma hapa tu, hapa hapa hapa, mwezi mzima hapa hapa hapa.
Even last month he healed me. My wrist was waking. Here at the wrist here. At the wrist here.
Hata tukaenda Athi River, tukakaa na kina Pastor Muhoro huko, lakini mimi siwaambii.
I went to Athi River. I stayed there with Pastor Muhoro, but then I was not telling them.
Amen.
Amen.
Maana Biblia inasema pendo huvumilia yote.
Because the Bible is saying, love is persevering all.
Kule moyoni nasikia nina nguvu nyingi za imani,
In my heart, I felt I had a lot of strength in me.
wananisalimia na kunigonga mkono, lakini nasema kwa jina la Yesu,
They're greeting me and shaking my hand. But then I say, in the name of Jesus Christ, by the stripes of Jesus Christ, I'm saying it in my heart.
kwa kupigwa kwa Yesu nimepona. Naongea kule moyoni. Haleluya.
Hallelujah.
Si maombi yote ufunge macho.
It is not, you don't have to close your eyes when you are praying.
Utaweza kuwa unatembea huku unaomba kule rohoni.
You may be walking and praying at the same time.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Si kila saa ufunge macho kwa jina la Yesu toka.
It is not all the time that you have to close your eyes and say, in the name of Jesus, in your heart.
Hata kule moyoni. Amen.
Amen.
Unapinga shetani.
You are opposing the devil.
Wapinga shetani kwa neno gani la Mungu?
You are opposing the devil in which word of God?
Ndio juzi nikawaambia, na ndivyo Mungu anavyosema.
That's why I told you recently, and that's exactly what God is saying.
Biblia inasema mpingeni shetani atatoroka.
The Bible is saying, oppose the devil and he ran away.
Basi wewe unampinga.
Now you are opposing him.
Unampinga kwa msimamo gani kwa Mungu?
You are opposing him on which standard of God?
Amen.
Amen.
Hata shetani anakuona unampinga, toka kwa jina la Yesu.
That you see him opposing in the name of Jesus, but in which verse of the Bible are you referring him to?
Unamrifaa kifungu gani kwa Mungu? Ni lipi la Mungu unampinga nalo?
Which word of God are you opposing him with?
Ikiwa Bwana Yesu mwenyewe alimpinga kwa neno la Mungu.
If Jesus himself opposed him with the word of God, it is written, it is written, it is written.
Imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Mpaka shetani akajua huyu
Until the devil knew this one, he has love in our God.
anapendwa kwa Mungu wake. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Anafanya kazi awapendao.
He is working together with those who love.
Si uchague mwaka huu.
Why don't you decide this year?
Nimeishi mtu wa kuchukizwa nyumbani mwangu.
I've lived a man who is offended every time in my house.
Ndugu amechelewa kidogo, umetoka wapi?
Your husband has come late a bit. Where are you coming from?
Ndugu amechelewa kidogo kazini, alipitia kwa ndugu Yohana.
Your husband has come late a bit from work. He has passed through Brother John.
Wewe una maneno yako wewe ndugu.
Oh, you have your own affairs.
Mbona juzi ulikuwa huchelewi hivi?
Why were you not coming late those other days?
Wala jikoni.
Then you are sleeping in the kitchen.
Umeacha pendo.
You have stopped loving.
Sasa ndugu ametoka kazini, asipitie kwa wandugu angawa akachelewa kidogo.
Now brothers come from work. He should not come late, at least has passed through brothers.
Akichelewa kidogo ni ana wengine tayari nje.
When he comes late or he comes home late, he has already gone to his girlfriend.
Na wewe ukienda kusalimia shangazi yako
And what about you when you go to see your aunt
na uchelewe siku moja, nawe ulienda nje.
and come late today? Will you shall have gone outside?
Ukisema ilikuwa ni jeleo, lakini naomba,
When you say, I was to come today, but I'm requesting
maana kuna mambo ya kutengeneza kuja kesho kutwa, na yeye aseme ni uongo, unapitia kwa watu wako.
because there are some things that I have to amend and come the day after tomorrow. And then he says that is a lie, you are passing your boyfriend.
Sina wewe utakasirika useme mimi napitia kwa watu wangu, mimi napitia kwa watu wangu mimi.
You'll also be offended and say, do I have boyfriend really? Am I passing to my boyfriend?
Kwani wewe unaweza kunizuia mimi kufanya mabaya? Ha?
Are you the one stopping me from doing evil?
Wakasirika nini?
Then why are you offended?
Amen.
Amen.
Bali vile basi vile unavyojiamini wewe kwamba Bwana Yesu amekuokoa na ndiye anayekulinda hata huendi mabayani,
So the way you trust yourself that Jesus has saved you and he's the one who is protecting you and you are not going to evil things,
amini aliyekuokoa wewe,
you believe that the one who saved you, even those in your house will also be saved.
hata huyu wa nyumbani mwako ameokolewa. Maana Biblia inasema alindaye mji anafanya kazi bure,
Because the Bible is saying, the one who is protecting the home is doing work in vain if the Lord does not protect.
Bwana asipolinda. Na ajengaye boma anafanya kazi bure, Bwana asipojenga.
And whosoever is building the homestead is doing it in vain if the Lord does not build.
Hasira hizi zote si ni maana walinda, maana walinda wewe.
Then all this anger, because you are the one protecting, that the husband should not go to evil things.
Mume asiende mabayani, maana walinda wewe.
Because you are protecting, the wife should not go to evil things.
Mke asiende mabayani, ndio ukali huu wote unafanya kazi bure.
That's why you are all fierce. You are doing that work in vain.
Bwana asipotia pendo kwa huyu mtu,
If the Lord does not put love in him, You are doing work in vain.
na Fanya kazi bure. Atakuja mchana wenyewe saa 11,
She will come during the day at 5 o'clock, and she has also committed the evil things.
tena mabaya ameyafanya hivi. Kwani dhambi ni dakika ngapi?
Because how many time or how many minutes do you need to commit a sin?
Amen.
Amen.
Hiyo dhambi ni miaka mingapi?
That sin. How many years do you need to commit it?
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Amini.
You just believe.
Wapendao Mungu hawana vita.
Those who love God do not war.
Wanaamini ya kwamba Mungu ndiye alindaye mtu.
They believe that God is the one who is protecting everybody.
Ikiwa mimi ameniokoa na anasa, Mungu anasema ataokoa mtu na nyumba yake.
If he has saved me from adultery, then God is saying he will save somebody together with his house.
Dada ameokolewa.
Then the sister is also saved.
Amen. Na ndugu pia ameokolewa.
Amen. And the brother is also saved.
Na wanangu wameokolewa.
And my sibling also saved.
Na kama yuko hajaokolewa, ukiomba kwa Mungu kwa upendo, Bwana ulisema utaniokoa na nyumba yangu.
And if there is anybody who's not yet saved, if we pray to God with love, the Lord will say, you are going to save me together with my family.
Angalia mwanangu yuko utumwani, ameibwa na shetani, yuko kwa anasa, yuko kwa ulevi.
Now look at my child who is in evil things. He has been stolen by the devil. He is in adultery or pleasures, drunkenness.
Na wewe ulisema utaniokoa na nyumba yangu, mbona mimi uniokoe na wanangu awe utumwani?
And you say that you are going to deliver me together with my house. Then why deliver me and my children to be in bondage?
Utaona kesho hukumu ya Mungu yaja, wanavutwa kwa Mungu, wanapiga makofi na kutoka dhambini.
You find that tomorrow the condemnation of God is coming. They are drawn to God and they come here clapping and coming out of sin.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana unaomba sawa sawa na neno la Mungu, na hilo ni pendo hilo.
Because you are praying according to the word of God. And that is love.
Tumalize Mithali 8:17.
Let us finish up with the book of Proverbs 8:17.
Anasema, nawapenda wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
He is saying, I love those who love me, and those who seek me diligently, they will find me.
Na bidii inakuja kwa wapendao.
And the diligence is coming to those who love.
Bidii maana yake ugumu uko,
The diligence means difficulties is there, or difficult things are there, poverty is there,
magumu yako, umaskini uko, lakini wapendaye atatumikia Mungu.
but those who love will serve God, will not stop anything that God is commanding him.
Hatazuia Mungu anavyomwagiza. Atakubali alale njaa, lakini ametii Mungu anavyomwagiza.
He will agree to sleep without food, but to obey what God is commanding him.
Sasa hiyo bidii hiyo inakuja kwa pendo liwe ndani mwako.
So that diligence is coming when there is love in you.
Tusomee.
You read for us.
Nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
I love them that love me, and those that seek me early shall find me.
Mungu hawapendi wanaochukizwa.
God does not love people who are offended.
Anasema anawapenda wale wenye pendo, si wenye kuchukizwa, wenye kunungunika, wenye kusita.
He says he loves those who have love. No people who are offended, no people who are murmuring, no people who are hesitating.
Anawapenda wapendao, anawatia nguvu, na kila wanaposema kwa jina la Yesu kutafanyika kitu, maana pendo ndilo nguvu za Mungu.
He loves those who love him. He's strengthening them. And every time they say in the name of Jesus, something will be done. Because love is the power of God.
Haleluya! Je, wachagua nini mwaka huu?
Hallelujah. Then what are you deciding this year?
Kupenda au kukaa kwa kuchukizwa?
To love or to continue in offenses?
Ili mwaka huu uwe mwaka wa miujiza.
So that this year may be a year of miracles.
Hata kazi ambayo huna.
Even if you don't have employment, we prayed here recently that everyone should be given his desires, and everyone to be given his heart desires, and everyone to be given his heart desires, and everyone to be given his heart desires.
Juzi tuliomba hapa, kila mmoja apewe haja ya moyo wake, na kila mmoja apewe haja ya moyo wake, na kila mmoja apewe haja ya moyo wake, na kila mmoja apewe haja ya moyo wake. Sasa haja ziko njiani zaja, tujaliwe tu kupenda, kupenda, si kuchukizwa, maana nguvu za Mungu zinakaa kwa wapendao.
So the desires on the way coming, you should be enabled to love, to love, not to be offended, because the power of God is manifested with those who have love.
Na waomba tusimame, yeye anafanya kazi na wapendao.
Let us all stand up. He is working together with those who love.
Mchana wa leo mwambie Bwana Yesu,
Today, tell Jesus Christ,
mwaka uliopita niliishi mtu wa kuchukizwa, lakini nijalie mwaka mpya
last year, I lived a man of offenses that enabled me during this new year that I should be a man of love, that heal me of all these offenses.
niwe mwenye kupenda, uniponye kule kuchukizwa, niwe yule apendaye, unijalie pendo kamili ambalo ndilo nguvu za Mungu, uniponye roho ya kuchukizwa, uniumbie pendo, kupenda, moyo upendao.
I should be a man of love. Enable me to have love so that the power of God and heal me the heart of offenses and create me love and to love, a heart that loves.
Tufunge macho.
Let us all close our eyes.
Baba Mungu wa mwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu, wewe ulichagua ndugu yule na dada yule, mkubwa kwa mdogo, unataka ufanye kazi ndani yake Baba, na wewe unafanya kazi na wapendao. Angalia Baba, kijana yule, dada yule na ndugu yule amekaa kwa hasara wokovuni, na aliona ishara, lakini akafika mahali akachukizwa, akanyang'anywa kule kupenda. Maana ishara ile aliiona, iwe ni ya kupona, iwe ni ya kufanikiwa duniani hapa, Maana alijaliwa kupenda, akavumilia upungufu, akakutumikia wewe, akanena iliyo kweli maisha yake, hakuona aibu, akafikia kupona hata yale sugu yaliyolana. Lakini angalia leo haoni tena muujiza, badala ya kuendelea kuona mema ni mabaya yanamjia. Maana alifika mahali akachukizwa, akaondokewa na lile pendo la kwanza. Semea watu wako, ukawajalie kupenda, ukamjalie kila mmoja, ukamponya roho ya kuchukizwa, umjalie kuwa apendaye, umuumbie kila mmoja pendo la Mungu ndani mwake, umuponye kule kuchukizwa, umjalie kupenda, moyo upendao, roho ipendayo, iaminio na kupenda. Maana pendo ndilo nguvu za Mungu. Pendo huvumilia yote, pendo huamini yote, pendo halishirikiani na ubaya. Na wewe Bwana Yesu waja kufanya kazi katika pendo. Asante Baba kutenda. Naamini ndugu hawa Baba umewaponya kule kuchukizwa, maana Baba wa mbinguni, Mungu wa mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu, unataka kufanya kazi ndani yao, hata ujidhihirishe wewe ni mwenye uwezo, unadhihirika kwa wapendao. Kama yule ndugu pale Birikani alikuwa mtu wa kuchukizwa, akakaa miaka 38 alipojaliwa kupenda, na ni wewe ulimponya kule kuchukizwa alikokuwa nako. Ponya yule kijana, ponya yule ndugu, ponya yule mama, ponya yule mzee, kila kuchukizwa kuliko ndani, ukamjalie kila mkubwa kwa mdogo akuaminie wewe, roho yenye pendo, pendo lililo kamili, ukamwondolee kuchukizwa, ukampe kupenda kutoka kwako wewe Bwana, ambapo kupenda ndilo nguvu ya Mungu. Hebu ndugu pendwa, upendwaye na Bwana Yesu, uliona ishara na muujiza, uwe kijana na hata kama hujaona, lakini siri ni kwamba hata leo utaona muujiza.
My beloved brother, who is most loved by Jesus Christ, you saw the sign and the miracle. You should be a young man, and even if you have not seen it, but the secret is, even today to see a miracle, do not be scared because there are evil things in your life.
Usitishike, maana kuna mabaya maishani mwako. Nguvu za Mungu zinakuja kwa wapendao.
The power of God will come to those who love.
Bwana Yesu anafanya kazi katika pendo, si uchungu, si chuki, si manunguniko, si kusita, mtu mwenye kiburi na kujihesabia haki huwa kitu hana, ni pendo.
Because Jesus is working in where there is love, not hatred, not hatred, or murmuring, or maybe hesitation. A person who is proud and esteems himself better, the thing he's missing is love.
Maana upendo haujivuni, upendo haujivuni, upendo unahesabu mwingine bora.
Because love is not proud. Love is not proud. Love is esteeming others better.
Ukiona wewe ni mtu wa kujihesabu bora na huna kuhesabu mwingine bora, siri huna pendo la Mungu.
If you find that you are a man who is esteeming yourself better, you are not esteeming others better. That means you don't have the love of God.
Utatamani nguvu za Mungu za kupona kila jambo, utaona hupati.
You'll desire the power of God of getting healed of everything, but it's not coming.
Mchana wa leo chagua, umwambie Bwana Yesu, nisamehe, uniponye roho ya kuchukizwa, uniumbie pendo la Mungu lililo kamili ndani mwangu, muumbike kupenda, kupenda pendo lako Baba likae ndani mwangu, likae kwa amri zako, likae kwa agizo lako.
Today, decide and tell Jesus Christ, forgive me and heal me the heart of offenses and create in me the love of God, which is complete in me, that I should love, that I should love, that your love should dwell in me. I should dwell in your commandment. I should abide in your commandment.
Pendo ni nguvu zako, nipe kupenda, uniondolee kuchukizwa, maana wewe unafanya kazi na wapendao.
Love is your strength. Give me to love and remove all the hatred, because you are working together with those who love.
Hebu hivyo tumefunga macho, kila mmoja amuombe Bwana Yesu.
So that we close our eyes, everyone to pray to the Lord.
Tamani mwaka huu, tamani mwaka huu, tuombe kila mmoja kwa kinywa chako, na utamani mwaka huu niwe mtu wa pendo.
That this year, desire this year, everyone to pray. And you desire that this year, that you should be a man of love.
Asante Baba, tunakushukuru Mungu wa mama mwanzilishi uliye ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu. Umeona Bwana Yesu, waliona ishara kwa pendo, na wewe hujabadilika Bwana Yesu, ni wewe yule jana, leo na hata milele. Wewe hujabadilika Bwana Yesu, ni wewe yule jana, leo na hata milele. Mbona kwa yule ndugu ufanano umebadilika? Mbona kwa yule dada ufanano umebadilika? Maana alifika mahali akachukizwa, alinyang'anywa na shetani pendo. Regeshea Bwana watu wako, uwajalie roho na moyo ipendayo pendo lako Mungu likae ndani yao, Uwaumbie pendo la Mungu ndani ya kila mmoja, kuumbike ndani ya kila mmoja pendo kamili, kuumbike ndani ya kila mmoja pendo kamili. Uondoe hofu, uondoe kuchukizwa, umjalie yule ndugu na yule dada pendo kamili, uondoe hofu, uwajalie ndugu hawa wawe wapendao kukaa kwa amri zako, kukaa kwa maagizo yako. Pendo ndilo nguvu zako Baba. Apendaye huamrika, apendaye hajivuni. Ni asante Baba wa mbinguni. Ninakushukuru Baba, ninakushukuru Bwana Yesu, ninakushukuru mchungaji mwema, ninakushukuru mfalme wa mbingu na nchi, ninakushukuru Baba wa mbinguni, ninakushukuru mfalme wa mbingu na nchi. Ni asante Baba mfalme wa mbingu na nchi, ni asante, ninakushukuru. Ee Mungu wa mwanzilishi, jalia ndugu hawa wawe wapendao, ponya kuchukizwa mioyoni mwao. Shetani akawapa kuchukizwa, waponye kuchukizwa. Umjalie kila mmoja pendo la Mungu, au umbike kila mmoja pendo ndani mwake lisilo na hofu. Maana wewe unafanya kazi na wapendao, unafanya kazi na wapendao, unafanya kazi na wapendao, unafanya kazi Bwana Yesu na wapendao, unakuja kufanya kazi kwa wapendao, wasioficha manyonge yao, wasio na uchungu, wenye amani na watu wote. Baba, ni asante na kushukuru kuondoa kuchukizwa moyoni mwa ndugu hawa. Mwaka huu uwe mwaka wa kupenda, ili wewe ufanye kazi katika watu wako Baba. Asante kutenda Baba, asante kutimiza Bwana Yesu. Ninakushukuru kuwajalia kupenda, kuwaponya hofu, kuwajalia pendo kamili. Asante Bwana Yesu kutenda. Pendo ni nguvu zako. Asante kutenda, kuumba roho hiyo ndani ya kila mmoja. Amen. Haleluya.
Hallelujah.
Anasema nawapenda wanipendao, si wachukizwao, wapendao.
He is saying, I love them that love me. No people are offended. Those who love.
Pendo haujivuni.
Love that is not proud.
Haleluya.
Hallelujah.
Pendo na hesabu mwingine bora.
Love is esteeming others better.
Maana mwingine anajadhara dhambi moja tu, uzinifu na ulevi.
Because one may be thinking of only one sin, drunkenness and adultery.
Ndio mama mwanzilishi alisimama hapa siku moja akasema, dhambi si zinaa tu na ulevi,
That's why the founder Masuria one day, and she said, sin is not adultery and drunkenness, but bitterness, blaming each other, murmuring each other, despising each other, not esteeming others better.
lakini uchungu, kulaumiana, kunung'unikiana, kudharauliana, kutohesabu wengine bora. Hizi ni dhambi, haziingizi mtu mbinguni.
These are all sins. They'll never make you to enter into heaven.
Haleluya.
Hallelujah.
Na nguvu ya kuweza hayo yote ni ujaliwe roho ya kupenda,
And the strength to overcome all that, you should be enabled the heart of loving.
maana pendo ndio nguvu za Mungu.
Because love is the power of God.
Na mimi namuomba Mungu amwanzilishe ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu,
I pray to the God of the founder, in the servant of God, Emmanuel K. Mzungu, to enable me to love, to love, to love.
anijalie kupenda, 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 kupenda. Amen.
Amen.
Nguvu za Mungu kwa mkubwa na mdogo, kwa masikini, kwa tajiri.
The power of God. Big ones and small ones. The poor and the rich.
Haleluya.
Hallelujah.
Siogope kuna shida gani maishani mwako, wewe jaliwa kupenda tu.
Do not fear whatever problem is in your life. Just be enabled to love.
Haleluya.
Hallelujah.
Uondokewe na kuchukizwa.
And that offense should go away from you.
Hata shetani akafanyaje, Mungu atafanya kazi pamoja nawe.
Even the devil works, but God will still work together with you.
Haleluya.
Hallelujah.
Atafanya kazi pamoja nawe.
God will work together with you.
Na mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu, mwaka huu utakuwa wa baraka nyingi.
And this year, this year, this year, this year will be a year of blessings to all of us.
Baraka nyingi.
Year of blessings. Amen.
Yale yote mtumishi wa Mungu ametuombea na kututakia, nguvu za kuyapata ni pendo, na yanakuja, yako njiani.
All that the servant of God has prayed for us and he has wished for us, the power or strength to get them is love. And they are coming, they are on the way.
Haleluya.
Hallelujah.
Yanakuja, yako njiani, yale yamefika Voi yale.
They are coming, they are on the way. They are coming, they are rich boy coming.
Haleluya. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe uyaone?
Don't you see them?
Wamefika Hola, wametumwa na Mungu, wanakuja wale unaotaka wale.
They are at Hola. They have been sent by God coming. Those people you are wanting.
Haleluya! Yale mema yanaletwa tu,
Hallelujah. All the good things you want.
ni uzazi uko njiani huko.
If it is giving birth, it's on the way coming.
Amen.
Amen.
Uko njiani unakuja.
It is on the way coming.
Jaliwa kupenda tu ndugu na dada.
May you be enabled to love. Love your sister.
Ndio juzi nikakwambia hata wako huku kwa mavaranda ya town wana watoto wamebeba
That's why I told you recently, even those street children, street mothers have children, and they have 1 year without taking bath.
na ana mwaka hajaoga. Kama ni laana ziko ndii.
If they are curses, she's filled with curses.
Kinacholeta uzazi ni upendo.
But what brings birth is the love.
Lakini wewe una mume, ili furaha ya mume ije, pepo anakupa kuvuta sura ya mwingine kwanza.
But you have a husband, but the joy of husband to come. So the devil is giving you to bring the face of another man.
Hapa hapa zaliwi kitu hapa.
No child will come out of this place until there is love.
Mpaka pendo liwe hapa. Amen.
Amen.
Tumemaliza ibada yetu.
We have come to the end of our service.
Sijui ni mengi yako ya kuzungumza,
We have many things to talk,
lakini chukua silaha hii.
but take that weapon.
Haleluya.
Hallelujah.
Tufunge macho na ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
Close our eyes. And one brother for closing word of prayer.
Wako. Tunakushukuru Mungu Baba kwa ajili ya hiyo siri ambayo Bwana imenenwa kwetu Baba, kwa sababu Bwana umeona kweli Bwana wewe unatuwazia mema, mawazo yako kwetu maishani ni mema wala si mabaya, lakini umeona hayo mema hayaji kwa sababu hatuishi katika pendo. Baba wa mbinguni, tazama umelinena kwetu Baba ili utusamehe Baba. Hivyo ninaamini Baba kila mmoja wetu Baba aliyenyenyekea Baba katika neno hili Baba, ninaamini Mungu wa mwanzilishi umesemehe na umeponya Baba. Ni asante kwa sababu Mungu wa mwanzilishi unatutakia mema. Tazama mtumishi wako ametutabiria mema katika mwaka huu Baba, na hayo mema kumbe yanapatikana katika pendo. Baba wa mbinguni, tusaidie tukaweza kujifunza kudumu katika hilo pendo, ili yale mema ambayo Baba unatutakia yaweze kutimia. Baba nasema ni asante kwa sababu ya hiyo siri. Baba nasema ni asante kwa sababu ya huo ujumbe. Tazama Baba mtumishi wako Baba umemtia nguvu kunena siri hiyo Baba. Mungu wa mwanzilishi, ninakushukuru kwa sababu siri hiyo Baba hatungeisikia Baba pasipokuwa ni kwa sababu wewe ulisimamisha Baba mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu. Baba wa mbinguni, tazama ulimsimamisha ili Baba tuweze kuona mema haya. Baba nasema ni asante kwa yote ambayo Baba tumeyasikia mchana wa leo. Tazama Baba tunaenda kufumukana. Mungu wa mwanzilishi katusaidie Baba tukaweze kutafakari, tukaweze kujifunza, tukaweze kuiga, tukaweze kutia katika matendo haya yote tuliyasikia ambayo ni pendo. Baba wa mbinguni, nakushukuru. Natazama Baba, narudisha ibada hii mikononi mwako, nikikumbuka Baba nyumba ya mwanzilishi wako Baba, manake Baba ni kwa ajili ya nyumba hiyo ndipo sababu siri kama hii tunaweza kuisikia asubuhi ya leo. Baba wa mbinguni, nyumba hiyo kaizidishie uzima na amani na kila mema Baba, kwa mkubwa na mdogo Baba. Tazama Baba, nikumbuka mtumishi wako Mungu wa mwanzilishi unayemtumia usiku na mchana. Baba wa mbinguni, zidi kumtia nguvu. Ulianza kazi njema ya kumtia nguvu Baba, kakamilishe Baba uzima kamili. Baba wa mbinguni, tazama tupumue kwa amani. Asante Baba wa mbinguni kutenda na shukuru kutimiliza, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen. Asante Bwana Yesu.
Amen.
Amen. Karibu mama.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen. Amen.
Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Amen.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Tunaishi kwa neema yako, e Baba, pokea sifa. Tunaishi kwa neema yako, e Baba, pokea sifa. Hakuna aliye kama wewe, e Baba, pokea sifa. Hakuna aliye kama wewe, e Baba, pokea sifa. Tunaishi kwa neema yako, e Baba, pokea sifa.